Wengine wa taifa letu la Kenya katika miji yetu yote waanze kupanga ardhi mahali tutafanya mambo ya affordable housing, kwa sababu tunataka kubadilisha sura ya kila mji katika taifa letu la Kenya, na tutengeneze taifa ambayo sisi wote tutajivunia kuita ndio kwetu nyumbani. Tumekubaliana jameni? Vile vile wakati tunapanga hii kazi, tunapanga sio kwa sababu tunahitaji manyumba peke yake. Tunapanga vile vile kwa sababu inatupatia nafasi ya ajira. Nimesema mpango hapa, si ni kweli? Katika hii mpango hapa tutakuwa na nafasi ya ajira ya vijana 2,500 katika hii mpango. Najua nyinyi mumeniambia ya kwamba mnataka ile kazi ya kazi mtaani. Munisikize, sikizeni. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana. Tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi mia, hiyo, sikizeni. Hiyo kazi ya mtaani. Hakuna kazi ya mtaani tena. Kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Na nimemwambia huyu muungwana, wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra, ndio watakuwa wa kwanza. Jambo la pili, mulikuwa mnaajiriwa watu 500 kwa kila ward, si namna hiyo? Watu 500 kwa ward, ambaye ilikuwa watu 2500. Sio 2500 ndio watatusaidia kujenga hii nyumba? Na tukianzisha ile Soweto B, Soweto C, tutakuwa na watu wengine 2500. Na tukianzisha ile Soweto D, si tutakuwa na wengine 2500. Sasa ile mlikuwa mnaniuliza kazi, si ndio hiyo? Vile vile na sio hapa peke yake. Tutaanzisha ujenzi wa manyumba katika kila constituency hapa Nairobi. Pale Makongeni mahali tunajenga nyumba karibu 25,000. Tutahitaji vijana zaidi ya 20,000 watusaidie kwa hiyo kazi. Kwa hivyo tutapanga nafasi ya ajira ya kutosha bila ya kutumia vijana wetu kwenda kuokota takataka. Kazi ya kuokota takataka ni ya Governor Sakaja. Aokote takataka apeleke kule kwa mambo mahali inapelekwa takataka. Si ni kweli? Si ndio? Haya. Vile vile tumekubaliana, mambo yote haya lazima tuyapange kwa mpango. Vile tunafanya kazi hii ya mambo ya kujenga manyumba, mimi vile vile naelewa ya kwamba muko na shida ya ajira, na ndio nimesema mambo ya ajira tutapanga ndani ya affordable housing. Na vile mumesikia hapa, kuna vijana wengi ambao wamesema wanataka pia wajumuishwe katika sehemu zingine za kutafuta ajira. Hapa leo mmesikia huyu jamaa amesimama hapa, anaitwa Bwana Mulwa. Huyu Bwana Mulwa hapo. Nilifanya mkutano na wao jana na tumezungumza pamoja na wao, na wamekubali wataungana na sisi kama serikali ili kuweka pesa ya kutosha katika affordable housing na katika mambo ya infrastructure. Hawa jamaa wametuambia ya kwamba watatupatia shilingi bilioni 500 mwaka huu in the first year. Alafu mwaka ujao tutapanga na wao watuongezee ingine bilioni 500 ili tuwe na pesa ya kutosha ya kujenga manyumba kwa kila Mkenya aweze kupata mahali pa kuishi pazuri Na tuweze kujenga taifa letu, na vile vile hiyo bilioni 500 wanatupatia watatusaidia pia katika kujenga ile industrial park, mahali ya agro processing, mahali ya value addition, mahali ya manufacturing. Tuta invest katika infrastructure, na tumekubaliana tunaanza katika industrial park ama industrial city ya Naivasha, tunaweka industrial city ingine Dongo Kundu, na hapa Mlolongo at the river pia tuko na infrastructure development ambayo tutasaidiana pamoja na hawa. Tumekubaliana? Jambo la tatu, lazima tupunguze gharama ya maisha.